Yo yo, mambo vipi Tanzania, mambo vipi marafiki wa Tanzania? Ni wasaa mwingine wa Kim Channel kuwaletea habari za trend, habari zilizo take over Tanzania nzima. So unapoangalia video hii usiache kusubscribe, kulike, kushare and comment. Kaa kwa kutulia and enjoy the show. So yeah, leo habari ya trend ni habari inayohusu majibu ya msanii Elizabeth Michael au Lulu kwa mama Steven Kanumba. Na chanzo cha maneno haya au chanzo cha mpaka Lulu kutuma majibu haya kwa mama Steven Charles Kanumba ni kutokana na maneno ambayo mama Steven Charles Kanumba aliongea katika kipindi cha Cook with Wema Sepetu, kipindi ambacho kinashutiwa na Wema Sepetu na kinarushwa katika channel ya YouTube ya Wema Sepetu. Kipindi hichi huwa kinahusu watu maarufu maarufu kukutana na Wema Sepetu na hupika. Unavyojua kwenye kupika, hasa wale ambao tunajua kupika ha? Kama mimi na wengine wengine, huwa mkikutana watu wawili kwenye kupika lazima muwe mna story tofauti tofauti, muwe mna vitu tofauti tofauti ili kunogesha kwamba mapishi yaweze kuendelea mbele. So kitu ambacho ni Wema Sepetu alimuuliza mama Steven Kanumba ni kipi kilikuwa chanzo cha mwanao Steven Kanumba kufariki. So mama Steven Kanumba alisema chanzo cha kifo cha mtoto wake ni simu, ambao simu ilikuwa ni ya Lulu na simu alipigiwa Lulu na mwanaume mwingine, na Steven Kanumba alikasirika kutokana na ile simu ambayo alipigiwa Lulu, na hivyo ilipelekea migogoro. Mwisho wa siku Steven Kanumba akapoteza uhai. So hiyo yale majibu yalifanya watu wa Tanzania yawashike na kutoa maneno tofauti tofauti, idea tofauti tofauti ambazo zikafanya mpaka msanii Elizabeth Michael Lulu kutoa na yeye maneno yake kwa mama Steven Charles Kanumba. Kwanza Lulu alitoa maneno hayo kwamba yeye sio mkwe wa mama Steven Charles Kanumba, bali yeye ni mkwe wa baba na mama wa Majizo, kwa sababu hamna mtu yote ambayo ameshinda kumtolea mahari tofauti na Majizo. So hiyo inaonyesha ni kwamba kuna beef kati ya mama Steven Kanumba na msanii Lulu, yani vinyongo kati yao bado havijatoka kutokana na tukio lile lililotokea mwaka 2012 ambapo Steven Charles Kanumba, msanii mkubwa alikuwa Tanzania, aliaga dunia na mambo yalionekana kwamba Lulu ndo alikuwa chanzo. So inaonekana vinyongo kati yao bado, ndo maana msanii Lulu akajibu kwamba hana mkwe tofauti na baba na mama wa Majizo ambao wenyewe ndo wanaojulikana official na wenyewe ndo ambao wametoa mahali. So hiyo inaonyesha kwamba there is beef kati yao, and sisi kama Tanzania tunatamani beef kati yao iweze kuisha na maisha yaendelee kusonga mbele. I hope umeenjoy kipindi, I hope umependa kipindi hichi. So endelea kukaa na kusubiri vipindi tofauti tofauti ambavyo vitaendelea kuonekana katika channel yetu. So kaa kwa kutulia, subiri vipindi vingine, subiri vitu vingine, and also usisahau kwamba upendo ndo kila kitu, upendo ndo each and everything kwa kila binadamu. Tukiishi kwa upendo, tukiishi kwa kushikamana na kutoa vinyongo na kusahau vitu tofauti tofauti ambavyo huwa vinatukera, tutafanikiwa. Kwa sababu vinyongo havijengi, vinyongo vinaleta mambo tofauti tofauti, vinyongo vinaleta migogoro mbalimbali na kutokuwa kuna maelewano. Na always kama kunakuwa hakuna maelewano, vitu vingine haviwezi kuendelea, hatuwezi kujenga urafiki and sometimes hatuwezi kupendana. So kulikuwa na mtangazaji wako G Benny au Glani. Bye.